Katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas pamoja na mwaka mpya, kuna matukio mengi yanatokea. Kuna ya kufurahisha ambayo hupamba sherehe hizo na kuna mengine huhuzunisha, hata kuona sherehe hizo ni chungu kabisa. Imekuwa tofauti huko nchini Uganda. Kuelekea kusherehekea sherehe hizo za Christmas na mwaka mpya huko nchini Uganda imechukua sura tofauti kwa baadhi ya familia, ambapo huko Uganda mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 50 amemjeruhi vibaya mke wake baada ya mwanamke huyo kumchinja kuku aliyewekwa kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi. Peter Kadama alimnunua kuku huyo kwa shilingi 15,000 za Uganda na kupanga kumchinja siku ya Krismasi. Lakini kwa bahati mbaya mke wake Christina Kayendeke aliamua kumchinja na kumwandaa siku ya Jumapili tarehe 15 Disemba, Daily Monitor inaripoti. Waziri wa habari katika eneo la LC1 Bwana Joseph Kadimba anasema kwa sasa mwanamke huyo anatibiwa katika kituo cha afya cha Budaka na mume wake amekubali kulipa gharama zote za matibabu. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea huko nchini Uganda kwa baadhi ya familia, ambapo tunajiandaa kuelekea kusherekea sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas pamoja na mwaka mpya. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuatilia katika platform mbalimbali Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.